Amani na salama, mtazamaji wetu mpendwa wa kurasa zetu za kijamii Radio Maria Tanzania. Ni siku nyingine tena na wasaa mwingine tena ambao tunakutana pamoja katika mfululizo wa masimulizi kumuhusu mama yetu Bikira Maria. Utakumbuka katika kipindi kilichopita tulikuwa tukimzungumzia Bikira Maria Malkia wa Mitume, ambapo tulisikia mengi sana kumuhusu mama huyu Bikira Maria Malkia wa Mitume na kwa nini anaitwa Bikira Maria Bikira Maria wa Mitume, Malkia wa Mitume. Na tumeona muonekano wa mama huyu Bikira Maria Malkia wa Mitume, na anaonekana kwa picha mbili tofauti. Tuliona ile picha ambayo inamuonyesha Bikira Maria Malkia wa Mitume akiwa amemshika mtoto Yesu, lakini pia picha nyingine ya Bikira Maria Malkia wa Mitume ambayo hatukuiona kwa nadharia, lakini baba alitusimulia kwa uzuri, inamuonyesha Bikira Maria akiwa na mitume ambao wana alama zile za ndimi za moto. Kwa hiyo tunaamini kwamba we ambao ulitufuatilia kupitia kipindi hicho uliweza kujivunia na uliweza kupata mengi sana kumhusu mama huyu Bikira Maria Malkia wa Mitume. Leo tena tupo hapa kwa ajili ya kuendelea kupata masimulizi mbalimbali kuhusu Bikira Maria, na kwa namna pekee leo tunamzungumzia Bikira Maria wa Rudi, ambaye mara nyingi tunamsikia watu wanaenda Rudi kuhiji, watu wanaenda huko kwa ajili ya kupata mambo mengi kufunuliwa kuhusiana na Bikira Maria. Kwa leo ndio tunamzungumzia Bikira Maria huyo ambaye pia kwa maana nyingine ndio ule Bikira Maria anaitwa Bikira Maria afya ya wagonjwa. Mimi ni Happiness Mlewa, mtangazaji wako, lakini msimuliaji sio mwingine ni Padri Dominic Mavula ambaye siku zote anaendelea kutupatia masimulizi haya ya mama yetu Bikira Maria. Nyuma ya kamera yupo Eric Pasco Jr, lakini pia Freddy William kuhakikisha kwamba muonekano wa picha na sauti zinakujia kwa uzuri zaidi. Basi nimkaribishe kwanza Padri Dominic Mavula aweze kutufungulia kipindi hiki kwa sala, na baada ya hapo tutaendelea na masimulizi yetu kumhusu Bikira Maria huyu ambaye tunatamani leo tufahamu mengi kutoka kwake. Baba, karibu.
Asante. Tusali kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Mungu Baba uliyetuumba, tunazidi kuomba utubariki. Mungu Mwana uliye katikati yetu, endelea kutujalia uponyaji. Ewe Mungu Roho Mtakatifu, tembea ndani mwetu, utupatie masikio ya kusikia, macho ya kuona, imarisha mikono yetu tuweze kufanya kazi ya umisionari vyema ulimwenguni kote. Malaika wa amani tutangulie. Safari ya maisha hapa duniani ifikie heri ya tunu za mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, utuombee.
Utuombee.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amina. Naam, mtazamaji, kama ndo kwanza unaungana nasi, kumbuka ni kipindi cha Utajiri wa Mama Bikira Maria, ambapo tunasikia mengi kumuhusu mama yetu Bikira Maria, na kama ambavyo ni kudokeza kidogo kwamba kipindi kilichopita tulikuwa tunamzungumzia Bikira Maria Malkia wa Mitume. Leo tunamzungumzia Bikira Maria wa Rudi ama Bikira Maria afya ya wagonjwa. Msimuliaji kama ambavyo nimekuambia, Padri Dominic Mavula ambaye yupo tayari kwa ajili ya kutupatia masimulizi haya. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Happiness, habari ya utume.
Ni njema, hongera kwa utume.
Tumshukuru Mungu.
Nafurahi kuwa na wewe tena juma hili.
Nafurahi pia.
Amina, karibu basi walau upitishe mtazamaji ambaye anatutazama walau kwa ufupi kumhusu Bikira Maria Malkia wa Mitume, pengine hakuwa nasi katika kipindi kilichopita.
Bila shaka umemsema vya kutosha Bikira Maria Malkia wa Mitume. Ni mama yetu Bikira Maria ambaye anatusaidia katika kutimiza wajibu wetu kama Wakristo kwa kupeleka habari njema kwa watu, kwa kufanya mema kwa watu wengine, kwa sababu yeye alikuwa ni kiini cha wema. Wema wowote unatoka kwa Mungu. Asili ya wema ni Mungu. Bikira Maria alimleta Mungu kwetu, kwa alileta utimilifu wa wema wote kwetu. Na mama yetu Bikira Maria ambaye anaitwa Bikira Maria Malkia wa Mitume kwa sababu yeye ndo amefanya utume kwa kiwango cha juu kabisa kuliko mwanadamu mwingine yoyote. Yeye anaendelea kila mara kuwatunza na kuwaelekeza mitume. Yeye anaendelea kila mara kuhamasisha ari ya kufanya utume mioyoni mwa watu. Kwa mantiki hii basi tunamuita yeye ni mama yetu Malkia wa Mitume kwa sababu anawaongoza wale wote wanaofanya utume wa kumtangaza Mungu kwa watu, na kutenda mambo mema kwa watu wengine. Huyu ndio Bikira Maria Malkia wa Mitume na Happiness.
Asante. Bila shaka we ambaye unatufuatilia wala umepata kidogo kumhusu Bikira Maria Malkia wa Mitume. Leo tunamzungumzia Bikira Maria maarufu sana, Bikira Maria wa Lourdes, ambayo tunasikia watu wengi wanaenda huko kwa ajili ya kufanya hija na mambo mengine. Lakini pia tukadokezwa kwamba kumbe Bikira Maria huyu ndio Bikira Maria aliye afya ya wagonjwa. Basi mimi pamoja na mtazamaji ambaye anatufuatilia tuna hamu kubwa ya kuweza kusikia masimulizi juu ya mama huyu. Karibu baba.
Asante. Sifa nyingine ya Bikira Maria wa Lourdes ni Bikira Maria mkingi wa dhambi ya asili. Mama yetu Bikira Maria anapotokea katika lile fumbo la Bikira Maria mgawa neema, katika ile medali ya miujiza kuna maneno hayo pia, mkingi wa dhambi ya asili.
Ndio.
Tuna muonekano Bikira Maria mkingi wa dhambi ya asili, ile mwenye vazi la bluu kwa juu na baadaye jekundu kwa ndani, utakumbuka.
Ndio.
Lakini basi muonekano wa kimaumbo kwa jinsi anavyoonekana yule Bikira Maria mkingi wa dhambi ya asili ni kama huu kabisa. Yaani mama yetu Bikira Maria amekunja mikono yake na anatazama juu, na yani kwa jinsi alivyosimama ule, kwa jinsi anavyoonekana ni sawasawa na huyo Bikira Maria tunayemwangalia leo, bibi yetu wa Lourdes, ambaye tutamuona kwa namna pekee katika muonekano mkubwa kadiri ya wachukua picha watakavyotuonesha katika umbo hilo ambalo liko hapa. Kwa nini nimeanza kusema Bikira Maria bibi yetu wa Lourdes pia ni mkingi wa dhambi ya asili? Hii ni mfululizo wa matukio ambayo yalikuwepo katika mafumbo ya mafunuo ya Mungu kupitia kwa kanisa kwa kipindi hicho. Mwaka 1854 kanisa kupitia kwa Papa Pio wa 9 ndio alitangaza fundisho msingi la kanisa la Bikira Maria mkingi wa dhambi ya asili, kwamba yeye alizaliwa pasipo dhambi ya asili. Utajaribu kuona namna gani upinzani ulivyokuwepo. Ufuatiliaji wetu wa kipindi hiki watakumbuka tulivyoelezea Bikira Maria wa miujiza. Tulielezea pia kisa hiki kwa namna pekee, kwa sababu ilikuwa ni mwaka mmoja baada ya tukio hili la tunazungumza leo. Mwaka uliofuata ndio ilitokea muujiza ule Bikira Maria wa muujiza. Kwa hivyo mama yetu Bikira Maria yeye mwenyewe alipenda kuja kuthibitisha kwamba kweli yeye ni mkingi wa dhambi ya asili kwa kadiri ya mafunuo ya kanisa. Kwa hivyo mwaka 1858, miaka minne baadaye, ndio binti mmoja anaitwa Bernadetta alikuwa na wenzake wanakwenda kutafuta kuni kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Na binti huyu yasemekana afya yake pia haikuwa nzuri sana. Kwa hivyo ilifika wakati fulani katika hiyo safari yeye alisita kuendelea kule, sababu ilikuwa ni kuvuka kijito fulani, alikuwa na mashaka kidogo. Kwa hiyo akaamua kubaki, wenzake wakaendelea na safari. Yeye alivyobaki ilikuwa ni maeneo karibu na pango. Basi pale akaona kama wingu hivi jeupe, na baadaye ajabu ya pekee akamuona mama mzuri au binti mzuri akasema. Bernadetta anavyoelezea ni mwanamke mwenye miaka takribani 17 kuelekea 19 ambaye alimuona. Na alivyomuona akamuuliza, wewe ni nani? Na alivyomuuliza wewe ni nani, alimwambia mimi ni mkingi wa dhambi ya asili. Kwa hiyo lile fundisho la kanisa lililoletwa rasmi na kanisa kupitia kwa Papa Pio wa 9 lilikuja kuthibitishwa na Bikira Maria mwenyewe katika mafumbo hayo ya matokeo ya eneo hilo ambalo lilikuwa karibu na mji mkubwa wa Lourdes. Yaani tungesema kwa mfano kama hivi sasa labda tuchukulie kwa mfano ametokea Mapinga tuseme. Kwa hiyo tungesema Mapinga na Dar es Salaam ni rahisi zaidi kutangaza Dar es Salaam kuliko kutangaza Mapinga. Kwa hivyo ndio kilikuwa kijiji kidogo, lakini rahisi kutangaza mji ambao unafuata. Utafahamu hata kwenye vyombo vya habari wanapotangaza juu ya tukio fulani, basi ili kubainisha kwamba ile eneo liko wapi, mara nyingi anasemaga sehemu ya mji mkubwa, labda makao makuu ya wilaya ya sehemu ile yako wapi. Ndivyo ambavyo ilitokea. Kwa hiyo tunaposema Lourdes ni katika mjumuisho wa ile eneo alikuwa mbali sana na hapo Lourdes. Basi mama yetu Bikira Maria alipotokea katika muonekano huo, bila shaka wachukua picha wetu atatuonesha muonekano wake mkubwa.
Alionekana ni mwanamama mwenye vazi jeupe na amejitanda pia vazi jeupe. Vazi lile limefunika kabisa mpaka chini, na kiunoni alikuwa amejifunga mshipi wa bluu, na kwenye kujifunga mshipi wa bluu mikono yake alikuwa ameifumba kwa mtindo kama huu. Na baadaye kadiri ya masimulizi ya binti aliyeoneshwa, alioneshwa kichwani mwake kumejawa na ule uduara, uduara ishara ya utakatifu. Na katika mkono wake wa kulia mama huyu alikuwa amepachika rozari, rozari yenye rangi ya manjano na dhahabu. Ilikuwa ni rozari ya chuma ama ya cheni tukasema. Katika muonekano huo, mama huyu miguuni alikuwa amezungukwa na kabustani kama ua. Katika picha hii ndogo kunaonyeshwa vizuri kabustani kama ua ya rozi kalikuwa chini yake, lakini katika miguu yake wa kulia na kushoto kulikuwa kuna maua mazuri pia ya rangi ya njano iliyokoza inayokaribiana na rangi ya rozari. Basi katika kuona hivyo, yule binti akatoa rozari yake aanze kusali. Lakini alipotoa ile rozari, mkono wake alioshika rozari ukawa kama umeparalyze. Ila baadaye alivyoalikwa kuanza kusali na mama yetu Bikira Maria, naye akachukua rozari yake kuanza kusali, ule mkono ukapata nguvu. Hiyo ilikuwa ni ishara ya kwanza. Kwa hiyo akasali rozari wakamaliza. Na alivyomaliza basi baadaye walivyorudi wale wenzake, aliwauliza kama wanaona kitu chochote, wakasema hatuoni kitu chochote. Kwa hiyo akarudi nyumbani. Binti alitamani habari ile isifahamike, lakini dada yake mkubwa aliyekuwa naye akamwambia mama, na mama alivyosikia akamgombeza yule binti asiseme kwa mtu yeyote hilo jambo. Kwa hivyo baadaye ilionekana ni kama vile yule binti kama vile ameona kitu cha ajabu. Hiyo ilikuwa ni tarehe 11 ya mwezi Februari. Lakini binti aliambiwa na mama yetu Bikira Maria arudi tena pale katika pango. Kwa hivyo baada ya kuzuiwa zuiwa, tarehe 14 alirudi tena pale. Aliporudi tena, mama akamtokea tena. Na alivyomtokea tena, basi ilikuwa ni katika mantiki hiyo hiyo, wakasali tena rozari. Alafu baadaye binti akatokewa tena kwa mara ya tatu. Na alivyotokewa tena kwa mara ya tatu, walisali tena rozari. Kwa hivyo ile rozari iliyokuwa mikononi mwa mama yetu Bikira Maria haikuwa kwa mapambo, haikuwa kwa urembo. Ule uzuri wa rozari mkononi mwa mama yetu Bikira Maria haukuwa kwa mapambo. Mara zote alipomtokea walisali. Kwa hivyo basi baada ya hapo ndio mama yetu Bikira Maria, kwa sababu mwanzoni kwenye matokeo yale ya awali Bernadeta aliomba mama aseme kitu, alimpa karatasi, akamwambia andika basi useme kitu. Akamwambia ninachotaka kukwambia kina maana zaidi kama ukisikiliza kuliko kuandika. Kwa hivyo baadaye sasa ndo akaanza kumpa ujumbe. Akamwambia ujumbe wa kwanza, ninakuomba mwambie padri hapa mahali pajengwe kikanisa. Basi alipopeleka ujumbe kwa wachungaji, akamwambia sisi kama kweli wanatokewa na Bikira Maria, basi ni vyema ikatokea akakupa ishara. Lakini pia hata nyumbani walifikiri kwamba binti yule anatokewa na shetani. Kwa hiyo wakampa maji ya baraka. Wakamwambia ukifika akitokea tena mwaga yale maji ya baraka. Kama ni kitu kiovu kitaondoka. Ajabu ni kwamba binti alipotokewa tena na mama, alipomwaga yale maji ya baraka, Bikira Maria alitabasamu. Alafu akamsogelea kwa ukaribu zaidi. Basi habari zile zikasambaa. Kwa hivyo kwenye matokeo yaliyokuwa yanafuata, watu wengi zaidi wakawa wanakuja sasa kuona. Lakini ni kweli walikuwa waoni, ila binti walikuwa wanamuona, na watu walishtushwa jinsi binti alivyokuwa na adabu pindi anapotokewa na Bikira Maria. Wakamuuliza, umepata wapi adabu hii? Akasema mimi mwenyewe sijui, yani sikujifunza mahali kokote. Yani imenitokea tu namuelekea kwa adabu mama yetu Bikira Maria. Basi katika namna hii ya maajabu, siku moja katika mfululizo wa matokeo, kuna mambo mengi katika matokeo hayo yote. Alimtokea kwa mara 18 mfululizo. Kwa siku moja Bikira Maria alivyotokea ni kama akawa anarudi nyuma. Bernadeta akamuuliza, kwa nini unarudi nyuma? Akamwambia, naomba usali sana kwa ajili ya wakosefu.
Tafsiri yake ni nini? Lile kundi kubwa la watu, manake wengi walikuwa ni wadhambi. Kwa Bikira Maria anarudi nyuma palipo na wadhambi. Ni ishara na wito kwetu sisi. Na baadaye mama yetu Bikira Maria alimwambia mara tatu neno toba, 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 au kwa lugha rahisi ya siku hizi kuungama, kuungama, kuungama. Na Bernadeta pia akarudia mara hizo tatu. Ilikuwa ni msisitizo wa bibi yetu warudi kuomba watu waungame. Sasa katika zile namna za kutafuta ishara ili kuthibitisha, ndio siku moja mama yetu akamwambia Bernadeta asogee mahali fulani, akamuonesha mahali, akamwambia achimbe pale. Akachimba. Alipochimba hivi kukatokea chemchemu ya kijito cha maji. Katika chemchemu ya kijito cha maji, Bernadeta akaanza kunywa yale maji kama mnyama anavyokunywa maji. Watu wakaanza kumcheka, wakasema kweli sasa binti huyu ni mwenda wazimu, amechanganyikiwa. Lakini tuseme nini? Kile kijito kikawa ni kijito kabisa, sio tu chemchemi. Na ilikuwa ndiyo sehemu ambapo kwa miaka na miaka mpaka leo yale maji yamekuwa sababu ya uponyaji kwa wagonjwa wengi. Ndio maana tunamuita Bikira Maria warudi, afya ya wagonjwa. Muujiza wa kwanza mkubwa ukiacha wa Bernadeta mwenyewe ambaye alikuwa ni mgonjwa pia, ambaye alipata nguvu katika yale maji. Kwa kuna bwana mmoja alikuwa anafanya kazi katika migodi. Yule bwana alipata ajali, jicho lake moja lilikuwa limeharibika vibaya. Na madaktari walimwambia kamwe hatakuja kuona tena. Kwa hivyo yule bwana alikutana na yale maji ya Lourdes. Alivyoyanawa yale maji ya Lourdes, kwa ajabu akaanza kuona. Baadaye akaanza kuona taratibu, na baadaye akaanza kuona kama wingu hivi, baadaye akaja kuona kabisa. Kwa hivyo ilikuwa ni maajabu kwa watu wengi sana, na watu wengi sana wakavutiwa na kile ambacho kimetokea, na watu wengi wakaanza kupata kuamini. Sasa watu wanapata ugumu na ukakasi wa kuunganisha matukio haya. Nimesema hii ilikuwa ni miaka 4 baada ya Bikira Maria kutangazwa kwamba yeye ni mkingiwa dhambi ya asili. Na pasi na shaka fumbo hili lina upinzani mkubwa. Haiwezekani mwanadamu asiwe na dhambi ya asili kadiri ya mafundisho. Lakini mama mwenyewe anakuja na kuthibitisha kwamba yeye ni mkingiwa dhambi ya asili. Mpendwa mtazamaji wetu, mfuatiliaji wetu, magumu na mahangaiko ya maisha ya mwanadamu yalitokana na chimbuko la dhambi ya asili. Sasa muujiza wa Lourdes unafuta magumu na mahangaiko mengi. Maana yake nini? Maana yake ni uthibitisho wazi kwamba Bikira Maria yeye ni mkingiwa dhambi ya asili. Tunapoamini juu ya nguvu ya miujiza ya Lourdes, tuamini pia ili fumbo ambalo tunapaswa kuliamini kinagobaga la Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Wanasayansi wameleta muunganiko huu ninaosema sasa hivi. Wanasayansi wakachukua yale maji kwenye kile kijito, wakaenda kuyafanyia tafiti, wakagundua ni maji ambayo ni maji safi kupitiliza. Ndio lugha tunaweza tukasema kwa Kiswahili. Kwa Kiingereza wanasema maji natural na most pure. Kwa ni maji safi kupitiliza. Na yale maji yalivyopimwa yalikutwa hayana chembe chembe hata ya vijidudu. Hayana chembe chembe yoyote ya vijidudu vya aina yoyote. Fikiri chimbuko lake ni binti tu kuchipua chipua chini kwenye kijito, maji yakatoka na matope matope na uchafu, lakini baadaye kwenda kupimwa kwenye maabara za kimataifa, yale maji hayakutwa na vimelea vya vijidudu vyovyote. Kwa hivyo ndio tunaunganisha kwamba kama yale maji yapo hivyo, yapo safi kabisa na hayana aina yoyote ya vijidudu ambavyo ni hatari kwa uharibifu wa afya, ni tangazo pia kwamba aliyeleta yale maji ni mtu ambaye hana doa lolote na hana makandokando ya kuleta uharibifu katika maisha ya wanadamu. Ndiyo maana tunaunganisha pia, walipokuja lile kundi kubwa la watu waliokuwa na dhambi, yeye alirudi nyuma, ni kama alikuwa anapotea katika pango. Hivyo hivi ni visa vya matokeo ya bibi yetu warudi, Bikira Maria afya ya wagonjwa, Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Happiness.
Haya, asante sana baba, ninashukuru kwa masimulizi haya ambayo kiukweli tunatamani tuendelee kusikiliza tu tuvutiwe zaidi. Bernadeta wakati anatokewa na mama kule kwenye lile pango alikuwa na shida ya mkono ambao tunaamini alikuwa anaumwa tangu mwanzo.
Hapana, yeye shida ya mkono ilikuja wakati anachukua rozari anataka kusali, mkono kama ulikuwa na paralyze.
Achukue rozari. Aha. Aha.
Alipoanza kusali rozari ulikuwa active.
Okay, sawa.
Yaani ulikuwa hai tena, ulikuwa na nguvu.
Na baadaye huyu Bernadeta alimuomba mama aseme kitu, aseme neno au aandike.
Ndio.
Mama akamwambia ni vizuri kusikiliza kuliko kuandika.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa katika kumuomba yale mama aseme kitu, ndo kumwambia kwamba toba, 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 ama kuna maneno mengine zaidi ya hayo.
Ujumbe mkubwa ulikuwa hivyo, tuseme maneno ambayo aliyasema kwa ujumla wake ni haya. Kwanza alitamani mahali pale pajengwe kanisa, pajengwe kanisa.
Ndio.
Jambo la pili, alimwambia asali, sasa anasali nini? Pasi na shaka rozari kwa ajili ya wakosefu. Na jambo la tatu ni kuwahimiza wanadamu, kuwatangazia wafanye toba. Huu ulikuwa ni mjumuisho wa bibi yetu warudi katika jumbe zake. Inakuja kujirudia rudia, lakini tuseme msingi hasa ilikuwa ni katika maneno hayo. Ndio.
Sasa hivi tunaona makundi kwa makundi kutoka nchi mbalimbali wanaenda hapo ambapo mama alitokea na hiyo kwenye hiyo chemchemi kwa ajili ya kufanya hija. Na wengi wanasema wakienda kule wakirudi zile haja walizoenda nazo mama kupitia maombezi ya Mama Bikira Maria anajibu. Sasa najua pengine umeshabahatika kufika hapo. Hebu tusimulie sasa watu wanapoenda pale, wengine wanachukua yale maji wanarudi nayo huku, wanafanya ibada zao na nani. Kwa hiyo tuambie kwamba watu wanaoenda pale kwenye hiyo chemchemi ambapo ilitokea ni miujiza bado inaendelea kutokea ama ilitokea wakati ule, sasa hivi bado imekuwa tu ni imani kwamba ukienda pale unapona ama ukienda pale ni tusimulie kuhusiana na hii miujiza ambayo pengine bado inaendelea kutokea.
Asante Happiness. Pengine nikikaa nawe siku moja hapa kwenye kipindi kingine nitasema kweli nimefika Rudi. Mimi sijafika Rudi. Unanitabiria mema. Kasumba ambayo hata Yesu alilalamika katika maandiko matakatifu ni wanadamu kutokuamini mafumbo ya Mungu mpaka kupata ishara. Hiyo ni kasumba.
Ndio.
Lakini pia ni ukweli bayana kwamba Mwenyezi Mungu anawatendea mema mengi, anatenda neema nyingi kwa watu wake kadiri ya mapenzi yake. Umeuliza juu ya miujiza ya Lourdes. Kwa miaka mingi tangu enzi na enzi mpaka baada ya miaka takriban 150 ya matokeo ya Lourdes, mama yetu Bikira Maria amekuwa akiwakirimia watu wengi kwa kuwatendea mema mengi katika namna hiyo ya kupata uponyaji.
Ndio.
Ninavyosema ni kweli, mpaka sasa watu wanaendelea kupokea neema na rehema za Mwenyezi Mungu kutokana na hayo maji ya Lourdes na hizo ibada wanazofanya za toba hapo Lourdes. Lakini ni wazi kwamba kuna watu ambao wanakwenda Lourdes kama sehemu yao ya utalii. Kuna watu ambao wanakwenda Lourdes kama namna ya kujifurahisha pia. Kuna watu ambao wanakwenda Lourdes kama namna ambavyo wanavyoona watu wengine wanakwenda kufanya kili marathon kwa mfano, wanakwenda kufanya matembezi sehemu fulani kwa mfano. Kwa mtu anapanga hela zake, anasikia kwenye kanisani au redioni, Radio Maria wametangaza kuna hija ya kwenda Ulaya, Rudi, yani Fatima Rudi labda na sehemu fulani na Roma. Kwa hivyo na yeye anakwenda. Sasa kama safari ya hija haijaandaliwa kiroho, pia ni ngumu kupokea neema na baraka. Lakini pia kuna ambao wamekwenda katika maeneo kama haya ya hija wakiwa hawana nia, lakini walikuwa hawaamini. Sasa Mungu alifanya pia maajabu kwao ili kuweza kuwasaidia kupata kuamini. Kwa hivyo ni kweli watu wengi wanapata msaada kutoka bibi yetu arudi, lakini inategemea ni nani na kwa namna gani na Mungu anapendezwa kwa jinsi gani kupatia hiyo misaada ambayo inatokana katika hiyo chemchemi ya maji ya Lourdes na ibada za pale Lourdes.
Wakati mama amemtokea Bernadeta, baadaye watu mama akamwambia Bernadeta kwamba akawaambie viongozi wa kanisa wajenge kikanisa mahali pale.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Na yeye alipokwenda kufikisha ule ujumbe, wale viongozi walimwambia wamwambie mama atupe ishara. Sasa katika hizo ishara ambazo mama Pengine aliwapa ama Bernadeta ama hao viongozi wa kanisa ili pale pajengwe kikanisa hicho. Ni hiyo ishara ya chemchemi ya maji ama kuna ishara nyingine ambazo mama alizionyesha ili wale wachungaji waamini? Kwa sababu tunajua matokeo ya mama, wakati mwingine tu watu wanapoenda kusema kwamba nimetokewa na mama, si rahisi viongozi wa kanisa kukubali kwamba wametokewa na huyo mama Bikira Maria na wanahitaji ishara.
Masimulizi anasema Bernadette alipomwambia mama yetu Bikira Maria kwamba padre naomba kuonesha ishara hapa ili aweze kukuamini, Bikira Maria alitabasamu.
Mm. Mm.
Alafu wakaendelea na shughuli yao ya kusali rozari.
Mm.
Ishara ambayo iliombwa hasa ilionekana kuna maua machache katika muonekano wa tokeo lile. Kwa hivyo masimulizi anasema wale wachungaji waliomba yatokee maua mengi yachanue hapo mahali hapo.
Mm.
Sasa tuunganishe jambo moja la msingi hapa lililotokea. Mama yetu Bikira Maria anamtokea Bernadeta akiwa na rozari, na imeoneshwa katika miguu yake kuna maua yale mawili ya rozi yanayofanana na rozari.
Mm. Ndiyo.
Alafu kulikuwa na kabustani kadogo kama maua ya rozi. Nilipata kueleza, sikumbuki katika kisa gani, kwamba neno rozari asili yake ni neno hilo rozi. Maana yake rozari ni maua. Asili yake ni maua.
Mm.
Na Mtakatifu Bernardo nilipata kueleza wakati fulani, anasema kila tukisema salamu Maria moja ni kama tunampa zawadi ya ua zuri mama yetu Bikira Maria. Kwa hivyo ile rozari ilivyofanana na maua yale katika miguu yake ni kama ishara kwamba kupitia kwa sadaka ya sala ya rozari tunamkaribisha mama katika makao yetu, katika makazi yetu. Sasa nguvu ya ishara ambayo mwanadamu anaweza kaitaka wakati fulani inawezekana sio hiyo ambayo Mungu anataka katika maisha yake. Kwa tuseme ishara ambayo ilionyeshwa na mama yetu moja kwa moja ni bubujiko la chemchemi ya hiyo maji. Ndio imeleta taharuki tuseme kwa wakati huo, na ndio imeleta mwangwi mkubwa wa watu wengi kupata kuamini. Na sio ile ishara ya maua ambayo mama yetu Bikira Maria anakwenda nayo sehemu yoyote, na pengine angekuwepo tu yanatokea ama yananyauka wakati yeye yupo wakati hayupo.
Mm.
Na hiyo ishara ya maua ilikuwepo katika namna ambavyo Bikira Maria mwenyewe alikuwepo, ilikuwepo pia. Ingawa wachungaji waliomba yawe mengi zaidi. Kwa tuseme ishara ambayo ilionekana hapo wazi ni hiyo. Basi na baadaye matakwa ya mama yale yalipatikana katika ujenzi wa kile kanisa pale maeneo halisi.
Mm. Mm. Asante. Basi mtazamaji ambaye bado unaendelea kutufuatilia kupitia kipindi cha Utajiri wa Bikira Maria, bado tunaendelea na masimulizi ya Bikira Maria Warudi ama Bikira Maria Afya ya Wagonjwa, na msimuliaji wetu anaendelea kutupatia masimulizi haya kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo kwa wewe ambaye utakuwa uko na swali, kuna mahali ungetamani ufafanuzi, basi sio vibaya ukatuandikia ujumbe wako mfupi, na sisi tutaendelea kupitia na tutaendelea kuwajibu kadiri ya kile ambacho utakuwa unatuuliza. Tukiendelea mbele baba, sasa kwenye haya haya maji, kwenye hiyo chemchemi ya maji, tunaamini sasa hivi huko wametengenezea vizuri kabisa, hiyo chemchemi bado inaendelea kutoka. Sasa tunaona kuna watu wakienda huko wanarudi na maji, wengine yale maji sasa wanakuwa wanafanya kama ushirikina fulani hivi, maana unaambiwa kama kitu unachukua hafu yani huna imani nacho, hata kama ni rozari unavaa lakini husali, ni kama ushirikina fulani hivi. Kwa hiyo ndivyo ambavyo wengi wanasema. Sasa haya maji ambayo watu wanaenda huko na wanakuja nayo huko, wengine wanayauza, ni kweli tunaweza tukapata hiyo miujiza ambayo tunaitamani kuipata kwa kupitia hayo maji ambayo tunatoa huko Bikira Maria alipotokea, kama hatuna imani ya dhati kwamba haya maji nimeyachukua na ninatakiwa kusali. Mwingine anachukua tu maji anamwaga mwaga tu, alimradi mwaga haya maji yametoka huko huko mama alipotokea, anamwaga tu bila kuwa na imani ya dhati na wala bila kusali. Anasema mama atamsaidia tu, hata nikimwaga tu yeye mama atajua tu, atakuja kunisaidia.
Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa anaongea na ndugu zake, aliwapa mifano ambayo baadaye iliwakasirisha ndugu zake. Alisema kulikuwa kuna wajane wengi wakati wa Elia, lakini haukutokea muujiza kwa wote isipokuwa kwa yule mjane wa Sarepta.
Mm.
Na baadaye akatoa mifano mingi ya jinsi Mungu alivyotenda miujiza kwa watu ambao pengine haikuwa ikitegemewa. Kwa nini nimekumbuka kisa hiki? Ni katika namna ya swali lako pia. Kama kuna kosa ambalo mimi huwa ninalisema waziwazi mara nyingi, nimependa kutumia lugha hii kwa miaka mingi, ni kumfanya Mwenyezi Mungu kama mashine ya ATM. Kwamba nikiweka kadi na command nahitaji shilingi 100,000, nikiweka kadi baadaye nabonyeza shilingi 100,000, baadaye lazima 100,000 itoke. Kama akaunti yangu ina pesa, ina salio.
Na pesa.
Nikiweka kadi nahitaji shilingi 20,000, nabonyeza pale namba 20,000 naweka. Mwenyezi Mungu hayuko hivyo. Mwenyezi Mungu anatujalia neema kulingana na mapenzi yake kwetu. Kwa nini nimeanza kutumia ule mfano kwamba kulikuwa kuna wajane wengi wakati wa Nabii Elia? Kuna mamilioni ya watu wanaokwenda Lourdes, lakini wanaoguswa nafikiri sio mamilioni yote, 100%. Mungu anatenda kwa asili yake. Kwa nini Bikira Maria alifurahi alipomwagiwa maji ya baraka? Na kwa nini Bikira Maria alirudi nyuma alivyokuja watu wengi akasema kuna wadhambi wengi, sali kwa ajili ya wadhambi? Tegemea ule utashi na namna ya majiundo ambayo wewe mwenyewe unajipanga katika hija, lakini ya msingi kila mara tunaposali sala ya Bwana tunasema mapenzi yako yatimizwe duniani kama mbinguni. Kwa hiyo maji hayo matumizi yake sasa unahoji kwamba ni halali kufanya hivyo, ni namna gani kweli nia za mioyo yetu, nia ya mioyo yao na nini. Tuseme Mungu mwenyewe anapenda kutenda kwa watu wake kadiri anavyoamua na anavyopanga. Kwa sababu nimesemaga mara kadhaa, wewe unaweza ukaomba A, kumbe ukipewa A ina madhara mabaya katika maisha yako ya kesho. Mungu anakukirimia B katika mantiki hiyo. Benedetta aliambiwa na mama yetu mwenyewe kwamba atajaliwa furaha nyingi sana, lakini sio hapa duniani, bali baada ya maisha hapa duniani. Unafikiri ilikuwa ni kauli ya kufuridhisha moyo, ya kufurahisha moyo, lakini ndivyo Mungu alivyopanga. Kwa hivyo Mungu anatupangia mambo. Ndio sasa ona Benedetta aliambiwa hivyo, lakini yule mchimba madini ameponywa jicho. Ndio hivyo Mungu anavyotenda, hatuwezi kueleza namna yake ya utendaji wake. Kwa hivyo tusivunje kwanza imani ya watu ya kwenda kufanya hija na kutumia visakramenti ambavyo vipo katika maeneo ya hija. Lakini tuwahimize pia wenzetu kwamba waamini Mungu anatenda katika maisha yetu kadiri ya mapenzi yake na kwa wakati wake.
Asante. Maana inatokea hadi na wengine anasema Bikira Maria wa fulani, yule wa fulani ndo ana nguvu. Yaani kwamba labda Bikira Maria wa Kibeho na Bikira Maria yule wa kule ndo ana nguvu zaidi.
Na hiyo sio sahihi kabisa, sio sahihi.
Basi tukiwa tunaelekea ukingoni, tunajifunza nini kupitia Bikira Maria huyu wa Lourdes?
Funzo linabaki lile lile la msingi la mama yetu Bikira Maria katika matokeo yake yote. Funzo lake, wito wake kwetu, huzuni yake, kilio chake kwetu ni toba. Mwanadamu atubu ili aweze kurithi mbingu. Mwanadamu atubu ili aweze kutuliza moyo mtakatifu wa Yesu. Mwanadamu atubu ili aweze kutuliza moyo safi wa mama yetu Bikira Maria. Kwa hivyo katika matokeo haya ya Lourdes, kama ilivyotokea kwa mabinti na watoto wengine wengi, mama yetu Bikira Maria anamuhimiza Benedetta asali kwa ajili ya wakosefu, na anahimiza pia wanadamu aone thamani ya kufanya toba. Tunajifunza nini? Tunajifunza hicho. Jambo ambalo tuseme ambalo sikuanza kulisema mara kadhaa, lakini la msingi pia katika matokeo haya ya Lourdes, na kama ilivyo katika matokeo mengine ya mama yetu Bikira Maria, mama yetu Bikira Maria wakati wa kuondoka, watokewa wote wanasema hageuki na kuondoka. Alikuwa anapotea. Kwa Lourdes alikuwa anarudi kinyume nyume, anapotea. Yaani anapotea, anapotelea hivyo na anaacha kuonekana. Akibeho kwa mfano alikuwa anaondoka hivyo, anaondoka anaondoka yule anaondoka anaondoka mpaka anapotelea mawinguni. Kadhalika Fatima, na katika matokeo yote. Funzo hili la mababa wa kiroho anasema kila mara, ingawaje sisi ni wadhambi kwa namna gani, tuwe na juhudi ya kumwangalia mama yetu Bikira Maria kwa ufasaha pekee. Katika mantiki hiyo, hata kwa mfano watokewa wa Kibeho hawawezi kukaa kwa mama yetu Bikira Maria kwa mkao ambao tumekaa sisi hapa sasa hivi, kumpa kisogo mama yetu Bikira Maria. Lazima kila mara amwangalie mama yetu Bikira Maria.
Kwa hivyo kwenye rudi pia hakugeuka kuwapa kisogo, kwa sababu tafsiri ya kumgeuzia kisogo mtu ni kumkana, kumkataa. Ndio tafsiri yake. Kwa hiyo mama kamwe hatukani, yani hakani kama sisi ni watoto wake, ingawa sisi tunakuwa ni wa dhambi na wakosefu kiasi gani. Anapoondoka anaondoka akiwa anatuangalia hivi. Happiness pengine na baadhi ya watu, hata mimi ninapokuwa ama wewe unapokuwa ama wao wanapokuwa wanasafiri, wanapowaaga wapendwa wao, daima hata kama tunaondoka tunageuka ili watu waone usoni kadiri tunavyoishia. Yaani inaleta thamani mojawapo. Lakini mtu akikukera, akikasirisha, unageuka unaondoka, hutaki hata kumwangalia nyuma, sivyo? Kwa mama anavyotuangalia sisi ni ile ishara ya upendo mkubwa kwetu sisi. Kwa hiyo tunajifunza nini? Kwanza tunajifunza karipio la mama dhidi ya dhambi. Lakini pili tunajifunza kwamba mama anatuangalia sisi kwa huruma, ingawaje wakati fulani hatustahili kuangaliwa kwa huruma, ila yeye kamwe hatuterekezi kwa lugha rahisi. Anabaki kututazama na uso wake kututazama tu moja kwa moja kwa huruma. Ndio tunachotaka kujifunza cha kipekee kutoka kwa mama yetu huyu, bibi yetu warudi, kingiwa dhambi ya asili, afya ya wagonjwa. Utakumbuka kwamba tarehe 11 Februari ndio tunaombea wagonjwa.
Ndio.
Kwa hivyo ndio siku ya kwanza matokeo haya bibi yetu arudi. Ndio, na ndio tunafanya mashangilio pia bibi yetu arudi ndio tarehe 11.
Asante, asante sana Padri Dominic Mavula kwa masimulizi haya. Asante kwa kuendelea kutufundisha kuhusiana na Bikira Maria ambaye siku zote amekuwa ni mama msaada wetu, mama kimbilio letu, na siku zote hajawahi kumwacha mwanaye hata mara moja. Na umesema mama hajawahi kutukana sisi kama ni watoto wake.
Tutumie neno kututelekeza.
Kututelekeza. Mama hajawahi kuwatelekeza, hajawahi kututelekeza na hajawahi kukutelekeza wewe ambaye unatutazama kwa sasa. Kwa hiyo daima tunapokutana, hata tuwe na magumu, tuwe na dhambi kiasi gani, tunajua sisi ni wadhambi, lakini daima tumkimbilie mama ambaye siku zote yupo tayari kwa ajili ya kutupokea. Na hata katika maisha ya kawaida tu, unapokuwa na gumu unamwendea mama, unamwambia mama, afu mama anajua namna gani ya kukusaidia. Basi mimi niseme asante kwa wewe ambaye umekuwa pamoja nasi ukitufuatilia kupitia kipindi hiki cha Utajiri wa Bikira Maria kwa siku hii ya leo, ambapo tumepata masimulizi juu ya Bikira Maria warudi, Bikira Maria afya ya wagonjwa, na masimulizi yake kikweli yanatia hamasa ya kuendelea kusikiliza na hayachoshi. Mimi niendelee kusema asante kwa kuichagua Radio Maria Tanzania kuwa sehemu yako ya kupata mafundisho mazuri kumuhusu Mama Bikira Maria. Daima huwa nasema hata unapokutana na maswali magumu kumuhusu mama huyu, majibu unayo tayari, kwa sababu vipindi hivi vinatusaidia kupata majibu ya maswali ambayo sisi tunajiuliza na ambayo tunaulizwa na wenzetu. Shukrani za pekee zimfikie Padri Dominic Mavula ambaye ndiye mwezeshaji wa kipindi hiki, lakini ninakushukuru wewe mtazamaji wetu ambaye haujachoka kututazama tangu tulipoanza hata wakati ambapo tunahitimisha. Ombi langu ni kuendelea kututumia ujumbe wako mfupi wa maandishi kama utakuwa una swali, ili tuweze kupatia majibu ya kile ambacho unajiuliza. Niwashukuru Eric Pasco Jr pamoja na Freddy William kwa kuhakikisha sauti na picha zinaonekana kwa uzuri. Kimpendeza Mungu, juma lijalo utakutana tena katika mwendelezo wa masimulizi haya ya Bikira Maria. Kukuaga kutoka hapa, mimi ni Happiness Mlewa, nimkaribishe padri ili aweze kutufungia kipindi chetu kwa sala.
Asante. Tusali kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Tunaukimbilia ulinzi wako,
Mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu mwenye baraka. Amina.
Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, Bikira Maria afya ya wagonjwa, Bikira Maria msaada wa Wakristo,
utuombee. utuombee. utuombee.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.